Za kishindo, na ilikuwa hivyo, na sote ni mashahidi hapa. Sisi wanawake kipindi cha miezi miwili ile tulikuwa wapole sana kwa kina baba. Uongo uongo? Wakina baba tunawaheshimu siku zote, lakini kipindi kile tuliongeza nidhamu ya hali ya juu sana. Baba hata akachelewa kufika, tusema karibu baba, pole na safari. Hata kafika saa 5 usiku, saa 6, tunasema pole baba, unampokea koti, karibu ndani, kwa sababu tulikuwa na jambo letu la kuomba kula. Na kula zile asilimia 98 alizozipata Daktari Samia Suluhu Hassan zilikuwa za uhalali, kwa sababu wanawake tulikuwa na jambo letu. Tuliwanyenyekea na kuwapa heshima kubwa zaidi ya tunayowapa wakina baba ambao ni waume zetu. Lakini sisi kina mama ndo sisi ambao kwenye familia zetu watoto wetu wa kiume na wanawake wasichana wote sisi ndo tunawamiliki. Uongo uongo? Kwa hiyo sehemu zote tulikuwa wapole, kitu ambacho kikapelekea ushindi wa heshima wa kula za kishindo za asilimia 98 za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuliombea taifa letu la Tanzania ili namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatupa amani kwenye nyumba zetu na taifa letu la Tanzania hili lipate amani. Ndugu zangu Wanarungwe, nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kusimama mbele yenu na kwa heshima kubwa hii mlionipa. Mimi unajua wanasema hivi, nyumbani kwanza. Katika chaguzi zile mlinipa heshima kubwa sana kwa kina mama. Nimetangulia kushukuru hapa ni kwa sababu ya furaha nilionayo. Pengine baada ya kumaliza hotuba yangu ndio ningeanza kushukuru, lakini nimetangulia kushukuru na kuwahagi kuwa wao mama zangu kwa sababu ya furaha nilionayo na upendo mkubwa sana mlionao ninyi kwangu mimi. Mlinibeba kweli kweli siku ya uchaguzi wa kura zangu pale Mbeya mjini. Nawashukuru sana kina mama. Ninawashukuru mno kwa dhati ya moyo wangu. Yaani ninamshangaa Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu Mungu aliingia ndani ya mioyo yenu akaenda kutenda akafanya mpaka mkaniibua mimi namba moja. Mkaniibua namba moja kwa upendo mkubwa sana, mkasema huyu ni mtoto wetu. Uyu mwane tukumpaka yo kuja kwa kwana kuja na lori mwabwile na nine. Wamama ninawashukuru sana sana sana, ninawapenda sana. Nyinyi wote hapa ni sehemu ya familia yangu. Mwesa muli wa kigoroki yangu. Kali njobe ndihuli. Yaani yeyote linga jujo akabia ka changamoto alina urusekero alini findu fiki, tujulishane tuweza tuli mama mmoja baba mmoja. Kwa kweli wamama, Mungu awabariki sana. Sina neno zuri la kusema zaidi ya kusema asante sana sana. Waheshimiwa madiwani, hongereni sana kwanza kwa nafasi zenu. Hongereni kwa nafasi zenu. Hao waheshimiwa madiwani wanalea, kuna kata wanazozilea rasmi. Kila mtu amepangiwa kata zake. Kwenye kata zile wanajitoa. Wanajitolea fedha ambazo zinatakiwa zilee familia zao, wanapeleka kwenye kata kwa ajili ya kupenda Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kupenda UWT. Lakini wakina mama wote hapa ni wapongezeni kwa sababu nyinyi kina mama kipindi cha uchaguzi wa mwaka jana kuna mtu alikupa nauli kwamba nenda kwenye mkutano au nenda kwenye kikao, si wanajitolea. Nawapongeza sana kina mama. Nawapongeza sana kwa sababu mlikuwa mmejitolea sana muda wenu. Ile miezi miwili hatukukaa ndani, miezi miwili mlijitolea muda wenu, lakini mlijitolea fedha kwa ajili ya kwenda kufanya kampeni za kina za hali ya juu sana. Hongereni.